I'm so happy to be here, and truly I feel Njombe is my second home. I come all the way from Los Angeles. So for me, Makambako is not very far from Njombe. And this is a beautiful example when foreign investors come, work with government, with local community, and both benefit. Jobs are created, infrastructure being improved, new opportunities created. Now we're going to bring people from Dubai will sell avocados, Dubai, Europe, Ukraine, Saudi Arabia, because we produce the best avocados in the world in Njombe. Therefore, thank you, Mr. Mtaka. Thank you, everybody. Thank you, Mr. Octavian, for being my engineer. Thank you, Mr. Msuya, TIC, everyone. And we're looking forward to keep working very hard to develop a really big project in this beautiful land. Thank you.
Huyu Kostiv ametoka Los Angeles, Marekani. Angeweza kuwekeza kilimo cha parachichi Kenya. Angeweza kuwekeza kilimo cha parachichi Burundi. Angeweza kuwekeza shamba lake la parachichi Rwanda. Angeweza kuwekeza shamba la parachichi Uganda. Akaamua kuja Tanzania. Mnajua kwa nini? Mnajua kwa nini? Kwa sababu Dr. Samia amejenga confidence kubwa ya wawekezaji wa nje kuiamini Tanzania. Na moja ni kusimamia misingi ya amani na utulivu. Ninyi mnaona majirani zetu huko wanavyochomeana majengo. Hata tukikwambia wewe peleka hela yako pale ukawekeza, utaogopa. Maana kuna vitu unaviangalia vinavyotokea kwenye mataifa unajiuliza, hivi hawa waweza wakaamka asubuhi kusema twende tukajenge nyumba? Sio, mnanielewa? Maana bahati nzuri leo watu wana simu za mkononi, mna TV, mnaangalia matukio yanayotokea huko duniani. Ukiona haya matukio hata pia majirani zetu hapa ambao jana mmeona masoko yanaunguzwa, hakuna mtu ambaye anaweza akakubali kuchukua hela yake apeleke pale. Hata tukikwambia wewe chukua hela nenda ukawekeza, utaogopa. Mheshimiwa Rais kwa kusimamia misingi ya amani na utulivu wa nchi anawapa confidence wawekezaji na watu wote wenye mitaji kuona kwamba Tanzania ni mahala sahihi pa kuwekeza. Na hiyo amani na utulivu inampa nafasi hata mzee Msuya kuamua kuchukua hela benki, akaweka nyumba rehani, akasema nalima parachichi eka 200. Kina Nemes wakalima parachichi, kina Shikamo parachichi wakalima parachichi, kina Madebe wakalima, na kina Afrika wakaweka viwanda, kwa sababu wanajua kwamba usiku na mchana nchi ina amani. Ukiacha matukio ya vibaka tu ambayo yanaweza kaja kuingia kwenye nyumba za watu. Sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu kama sio yeye kuweka hiyo confidence, maana yake ni kwamba wawekezaji hawa wasingekuja hapa. Tunamshukuru sana Kostiv, tumpigie makofi. Na ndiyo maana tukaona hii barabara ni kilomita ngapi TARURA? Ni kilomita 8.2. Ametumia shilingi milioni 108. Tukasema tukiita barabara Petro Kostiv Road ni sehemu ya kuweka mchango wetu sisi kama taifa kwamba tumetambua mchango wake. Hii ni barabara ambayo amejenga yeye kama mwekezaji na inaenda kwenye shamba lake ambalo saa hizi mmelima heka ngapi?
Sasa hivi tumelima hekari 242, lakini jumla tuna hekari 420.
Sasa uwekezaji wao ni heka 600 za parachichi. Mpaka saa hizi wamelima heka 240. Wamefunga miundombinu ya umwagiliaji. Na huyu bwana amejenga park house yake, anataka kujenga Makambako. Ndio tumemuomba Mzee Msuya hapo kwamba bado anaweza kaona fursa ya kuweka park house huku, kwa sababu pia eneo hili ni eneo kubwa sana la wazalishaji wa parachichi. Kwa hiyo watu wanaofanya mambo kama haya, kumpa heshima ya barabara hiyo, kuipa jina lake, ni sehemu ya kuonyesha kwamba sisi kama Watanzania ni wawekezaji pia ni waungwana pia kwa wawekezaji wetu. Na washukuru watu wa TARURA kwa support ambayo umeitoa ninyi kama taasisi wakala wa ujenzi wa barabara za vijijini, akajenga barabara yake kwenye standard.
Lakini sasa hii tuichukue kama chachu kwamba tuweke sasa mpango kwamba kumbe tunao wawekezaji kwenye mashamba ya miti, mashamba ya parachichi, mashamba ya viazi ambao wangehitaji miundombinu ya barabara. Kwa wewe sasa hii iwe ni chachu, lakini kwa TARURA this is a very good example. Uichukue kabisa tuweze kuireplicate kwenye miradi mingine. Lakini otherwise Kostiv tunakushukuru, na mimi nimhakikishie Kostiv tutampa ushirikiano wetu wote wa serikali. Na kama tutapata viongozi wakubwa wanapokuja kwenye mkoa wetu huko siku za baadaye, watapoenda kutembelea mashamba ya wawekezaji, mashamba kama akina Mzee Msuya, mashamba kama akina Madebe, mashamba kama akina Nemes, maeneo kama akina Shikamo Parachichi na mtu kama Kostiv, tutawapeleka viongozi pia wakaone kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais amezungumza kuhusu wawekezaji, watu wameitikia na wametenda kwa vitendo. Kwa hiyo niwaombe taasisi za serikali tujipange ili hiki tunachokifanya leo sasa tufike mahala ambako hata sisi wenyewe tukampelekea Msuya. Mkuu wa wilaya huko hapa, nikuombe sana, tunapoenda kwenye kupanga halmashauri bajeti, ile sehemu yetu ambayo tunaruhusiwa kwa mujibu wa sheria, mapato ya ndani kufanya kazi, na Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba tuna asilimia 60 kwa 40 ambayo inaturuhusu sisi kama halmashauri kubaki na hela za kufanya miradi yetu ya ndani. Swala la kupeleka miundombinu ya barabara kwenye maeneo ya mashamba ambayo tunazalisha tunapata ushuru wa mapato ya halmashauri, tulipe kipaumbele. Niwaombe sana watu wa Njombe. Mwanzo mlikuwa mnaona parachichi ni tunda la kawaida kwa sababu tulikuwa tunakula parachichi, lakini naomba niwaambie hapa Nundu kuna pack house, kuna kiwanda kinajengwa na kinamalizika mwaka huu, kinaanza kufanya kazi. Kuna mtu wa Wanging'ombe amejenga kiwanda, ameweka laini moja. Agro Africa kiwanda chake kimeanza kufanya kazi. Ninawaambia tukiwa hapa tunazindua barabara, kuna siku hata parachichi ya kuuza sokoni mtakosa, kwa sababu parachichi mnazokula ninyi sokoni ni parachichi ambazo zinapaswa kwenda kwenye kiwanda zisagwe kuwa mafuta. Kwa hiyo parachichi kwa Njombe linaanza kuja kuwa zao adimu. Wale ambao mna mashamba ya parachichi, tunzeni mashamba yenu, ile ni hela. Wale ambao mna maeneo yenu hamjaendeleza, anza kupanda parachichi. Nimewaambia huna sababu ya nyumbani kwako leo kupanda michongoma. Weka miti yako 10 ya parachichi, utavuna, utapata hela. Kwa sababu hata likiharibika, kilo moja leo ya parachichi iliyoharibika ni shilingi 700 800. Mwaka juzi kabla hivi viwanda, parachichi ambayo mlikuwa mnaita reject ilikuwa ni shilingi 100 au unawapa nguruwe wale. Leo hakuna parachichi inayotupwa. Sasa tuna viwanda vitatu na tuna wawekezaji wengine wanakuja hapa kwa ajili ya kuwekeza kwenye viwanda vya parachichi. Kwa hiyo maparachichi mnayoona sokoni, baada ya mwaka mmoja hata kuwepo, kwa sababu maparachichi yote yatakwenda kiwandani, yanasagwa, watu wanapata mafuta, na wakishasaga yale mabaki yanatengeneza chakula cha mifugo, yanatengeneza mbolea, na kuna watu wanaanza kufikiria hata kutumia yale mabaki kuzalisha umeme. Yatatoa mafuta, yatatoa vipodozi, yatatoa juisi. Maparachichi haya. Parachichi linakuja kuwa zao kubwa sana la biashara kwenye mkoa, kwa sababu uwekezaji wa viwanda vya parachichi kwenye kuongeza thamani ya parachichi kama tunda kwenda kwenye mafuta na bidhaa nyingine unakuwa kwa kasi kwenye mkoa wetu. Lakini kile kilimo cha zamani pia tunaanza kujifunza kukiacha. Huko duniani hatufanyi maombi ya kumwomba Mungu alete mvua, kwa sababu unahitaji maji ili ulime, hauhitaji mvua ili ulime. Maji ukiyachimba yakipatikana, utamwagilizia, utavuna. Ndio maana saa hizi mvua zinyeshi, lakini kuna watu wanalima wanavuna. Analima mahindi siku 75 anavuna, anamwagilizia mchicha siku 21 anavuna. Na mzee Msuya anamwagilizia shambani kwake. Ndio maana anaichelewesha parachichi kuivuna, anakuja kuvuna kwenye wakati ambao ninyi wote mlishavuna, mmeuza kilo shilingi 1200.
Yeye mzee Msuya akivuna anauza kilo shilingi 2500, 2800 kwa sababu anamwagilizia. Serikali kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais ametenga bajeti kubwa sana Wizara ya Kilimo ili kuwezesha miradi ya umwagiliaji kwenye mashamba. Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Rais Samia ametuwekea bajeti ya visima 900 vya maji kwa ajili ya umwagiliaji. Sio visima vya maji ya kutumia nyumbani, visima 900 vya mashambani. Mheshimiwa Rais ametuwekea bajeti Njombe, visima 900 vya mashambani. Fursa hii inapokuja, kila mmoja angalie shamba lake kwa ajili ya kuanza kuunganisha miundombinu. Tutakapoanza utekelezaji wa uchimbaji wa visima, maana yake ni kwamba miundombinu inaenda kwenye mashamba yenu. TIC mna miezi tu kwenye ofisi. Sasa hii mifano hii ndio ianze kuwatengenezea base. Maana ya mimi kuja kwenye mikoa ni kuanza kuona namna ambavyo local government inaweza ikablend na TIC kwenye uwekezaji. Sasa kuna mwekezaji akija ukishamtajia hizi gharama anakuambia barabara ipo haipo, umeme upo haupo, maji yapo hayapo. Anakuambia sasa nafanyaje? Unamletea budget, anaogopa kuwekeza, anatafuta sehemu nyingine. Sasa lazima na nyinyi wenyewe muandae kikao na TANESCO na maji na TARURA, mnaambia jamani, sisi mkoa wetu tunaenda kwenye uwekezaji wa mashamba, kwani wenzetu bajeti zetu zikoje kwenda huko? Mnakuja kwenye mkoa mnaomba ushauri kwamba bajeti zetu kwenye halmashauri zizingatie miundombinu kwenye maeneo ya uzalishaji, kwa sababu wawekezaji wanaokuja wanataka mashamba lakini barabara ipitike. Kwa hiyo tuweze kulifanyia kazi. La mwisho ni kuomba wananchi, niwaombe sana wananchi, tusimamie uchumi, tusimamie uchumi, tusimamie uchumi wetu. Njombe hii mnayoiona miaka 5 ijayo haitakuwa hii. Mna simu zenu, nenda kwenye simu yako, nenda kwenye Google, ilani ya Chama cha Mapinduzi Njombe, barabara ya Njombe kwenda.